Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu siku ya leo imempendeza Mungu tukajifunze kwa habari ya njia nyembamba iendayo uzimani. Mungu alinionyesha maono nilipomwomba kuhusiana na eneo hili. Sasa kabla tujaendelea, tuombe, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninaliinua jina lako na kukutukuza wewe, kwa maana ndiye unayestahili. Asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji huyu ambaye umempa kibali ya kusikia maneno haya ya uzima. Ninaomba mtie nguvu ili aweze kusimama katika ile njia iliyosongasonga iendayo uzimani, asiweze kutoka kwenye njia hiyo ili aweze kufika kwenye ufalme wako. Asante Bwana Yesu, ninakuomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye kiongozi, acha ukatuongoze nasi tukafike salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nitakwenda kukusimulia yale maono ambayo Mungu alinipa, alinionyesha kwa habari ya hii njia nyembamba. Haleluya, njia iliyosonga songa. Sasa fungua pamoja nami kitabu chako kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 13 na ule mstari wa 14. Imeandikwa, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Narudia mstari huo wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja nilikuwa ninaomba, nilimwomba Mungu anijalie kujua, je, nipo kwenye njia pana au nipo kwenye njia nyembamba? Mungu anijalie kujua kama nipo kwenye njia pana nijue, na kama niko kwenye njia nyembamba basi nipate kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipokuwa nimeomba Mungu anijalie kujua nipo kwenye njia ipi kati ya njia ile nyembamba iendayo uzimani na njia pana iendayo upotevuni. Siku hiyo nimelala, Mungu akanipa maono, akaniletea maono sasa ya kunionyesha hii njia, njia imesonga iendayo uzimani, hii njia iliyosonga iendayo uzimani. Na maono haya yalikuwa hivi. Nakumbuka alinionyesha, nilikuwa na watu wengi, baadhi ya watu wengi, wengine nilikuwa nao kanisani, watu ambao nilikuwa nao pale, wengine nilikuwa nao kanisani. Sasa kulikuwa kuna njia moja pana kubwa, watu wakawa wanaipitia tu, wanapita huko, wanaongea ongea, wanapiga kelele, wanapiga. Sasa mimi kiu yangu nataka niione iye njia nyembamba. Sasa nikiwa pale, wale watu nikawa nawaona wako pale. Sasa kipindi nimesimama, baadaye nikaona kuna kinjia kimejitokeza. Kile kinjia kilikuwa ni chembamba, alafu kimenyoka hivi mbele kule, nikaona kuna kimwanga kule mbele, kuna kimwanga. Nikawaambia, jamani, njia ni hii hapa. Nilipokuwa nimesema njia ni hii, wale watu wakawa kama vile wamenidharau. Nikasema njia ni hii hapa iendayo uzimani, njia ni hii. Sasa ile njia ni nyembamba, alafu nikaja nikagundua kwamba ile njia sio wote wanaoiona walioko pale. Yaani kana kwamba Mungu amenipa neema ya kuiona mimi ile njia, lakini wengine hawaioni. Ila hii njia pana wanaipitia tu, wanapita, watu wanapita tu, wanaenda, wanapita tu wengi. Basi nikaanza sasa kuifuata ile njia. Sasa nyuma yangu nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, ni mchungaji, alikuwepo nyuma yangu. Nikawa namwambia, mchungaji, njia ni hii hapa.
Sasa yule mchungaji kama alikuwa na sita sita kwamba ndio hii kweli. Nikamwambia njia ni hii, angalia ile njia imekwenda, lakini mbele kule kama imeanza kuinuka. Alafu mbele kule nakaona kuna kamwanga kanaonekana. Nikamwambia njia ni hii hapa. Basi tukaanza kwenda. Mimi ndio nikawa nimetangulia, ninakwenda kwenye ile njia, ninakwenda kwenye ile njia, ninakwenda. Haleluya. Ile njia imesongwa na majani, imesongwa na majani. Lakini nilipofika mbele nikaona ile njia kama yale majani, kuna ile miti sehemu nyingine ukipita unakuta imeziba mpaka juu. Nikakuta kuna miti kama imeziba mpaka juu, yani kama imekatwa, alafu ile miti imetokezea tokezea, maana yake inaweza ikakuumiza ile miti. Kile kinjia mbele kule naona kimezidi kuwa hivyo. Kwa hiyo nikawa nakwenda. Sasa yule mwenzangu akawa anakuja lakini ana mashaka mashaka. Nikamwambia twende, njia ndio hii. Basi tukawa tunakwenda mule, tunapenya na kwenda. Sasa mbele kidogo nikaja kuona ile njia inaanza kuinuka juu, inaanza kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nakwenda napanda ile njia. Sasa ilipokuwa imeanza kwenda juu, yani ni kama nadhani mnavijua vile visima, sisi kwetu kule Songea kuna vile visima vya maji vinachimbwa vya mviringo, ni vidogo vyembamba kwenda chini vya mviringo. Na ile njia nayo ikawa sasa ipo hivyo, yani ya mduara hivi, lakini sasa imeanza kwenda juu na imezungukwa na miti miti mingi, kama vile ile miti imekakaa hivi, yani ukifanya makosa inakuchoma. Basi kipindi sasa naipitia ile njia, yani ni wewe, huwezi ukampisha mtu akakupita, yani ni wewe tu, yani ukipita wewe basi ni wewe tu mpaka uende, yani huwezi ukampisha mwingine akakupita, maanake inakubana, yani umebanwa. Basi nikawa najiona najivuta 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 hivyo, nakwenda nakwenda, nikimwangalia mwenzangu naona anakuja lakini anasita. Nikawa namwambia twende, njia ndio hii, twende, njia ndio hii. Sawa, kama vile anasita. Basi tukawa tunakwenda, tukawa tunakwenda, tukawa nakwenda. Baadaye ile njia sasa ikawa imebadilika. Nikaona sasa kama vile ni kama sasa udongo, tunakutana na udongo, yani matabaka tofauti tofauti, matabaka tofauti tofauti. Yani ni kama sasa kwenye kale sasa kashimo, yani mtu anapita sasa kwenye yako kashimo, anataka aende juu akatokezee. Sasa nikawa ninaona baadaye ninachafuka, ninapozidi kupanda vile ninavyojikamua napanda, yani ni mateso, unapanda taratibu hivyo, unapanda taratibu hivyo. Nikawa naona nachafuka, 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 inafika hatua sasa sehemu zingine najisikia sasa maumivu, nikawa na hivyo hivyo tunang'ang'ana, namwambia twende, twende, tutafika, twende, twende. Mwenzangu nikimwangalia namuona anakuja kama anakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo leo, watakatifu wa Mungu. Tunaingia kwenye wokovu kwa furaha, lakini nafika baadaye tunakuwa ni watu wa kukata tamaa. Haleluya. Basi kipindi ninaendelea na ile njia, nikaendelea, mwishowe nikaona nimefika kwenye tabaka fulani, ni kama vile unavyoona sehemu palikuwa panamwagwa taka, palikuwa panamwagwa taka nyingi, halafu ukachimba shimo baada ya muda mrefu, ukachimba kishimo. Kile kishimo kuna lea ile ya taka ile, utakuta kuna vyupa mule, kuna vitu vitu mule. Nikakutana na hilo eneo kama hilo, nikawa napita, nikakutana sasa kama eneo ambalo lilikuwa linamwagwa taka, lilikuwa linamwagwa taka, sasa kama kimechimbwa sasa kishimo, yani ni njia lakini nyembamba, yani unapita wewe tu, imekubana hivi, kwa hiyo unajivuta kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Unajivuta kwenda juu. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naenda nikawa sasa nachafuka, ninaona kabisa kama kuna vyupa, yani ukifanya masiala vinakukata, vinakukata. Kwa hiyo nikawa naenda, kwa hiyo nikawa pale nimefika kwenye ile eneo, nikawa nimechafuka pia, nimechafuka, lakini nikasema hapana, naenda tu. Nikawa nakwenda, nikawa nakwenda, nikawa nakwenda, nakwenda, nakwenda. Sasa nimeendelea kupanda, nimeendelea kupanda kwa maumivu, unapumua kwa shida, mateso.
Nguvu nyingi unatumia, unakwenda, unajikamua, unakwenda, unakwenda, unakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi nimeendelea, baadaye nikaona nimetokezea kuna kimwanga sasa kwa juu. Sasa nauona unatokezea mwanga, nikiangalia hivi naona kule juu ni kuzuri sana, yani kunapendeza. Basi pale nikaanza kusema asante Yesu, nikawa napanda nabubujika ndani, nasema asante Yesu, asante Yesu, huku naendelea kupanda, huku naendelea kupanda, huku naendelea kupanda, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Zaburi sura ile ya 100 mstari ule wa 4 imeandikwa, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya. Lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ni amina na kweli, mtakatifu wa Mungu. Automatically tu nikajikuta asante Yesu, asante Yesu, nikawa naendelea, yani nabubujika, yani kinywa changu ni kama kimeshikwa, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nikawa naenda, mwanga ukawa umetokea juu mzuri pale juu. Sasa kwenye kile kimlango sasa natokezea, sasa nimefika sasa ni kama ni kimlango tu cha duara hivi ambacho unatoka wewe. Nikakuta kuna watu wako pale ambao wamekaa kwa ajili ya kunipa sasa msaada wa kufanya nini? Kutoka pale. Nikaanza kusema asante Yesu, nikajikuta na bubujika, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Najikuta nasema tu hivyo, asante Yesu, asante Yesu, na nashukuru, yani najisikia samani fahari kwamba nimefanikiwa kufika. Nashukuru Mungu, nasema asante Yesu. Nikawa nimefanikiwa kuchomoka pale juu, wale watu wakanisaidia kunishika, nikachomoka. Kile kimlango ni chembamba kama neno la Mungu linavyosema, hauwezi mkapita wawili pale, anayepita ni mmoja tu. Nikawa nimepita kama njia ile ilivyokuwa imebana kule ndani, unajivuta hivyo, na pale juu pako hivyo hivyo. Kwa hiyo nikakuta kuna watu, sasa sijajua ni malaika wale, Mungu ndo anajua. Haleluya. Nikakuta wamenishika. Waliponishika nikawa nasema asante Yesu, nabubujika, nabubujika, nabubujika. Nikafanikiwa kutoka kule juu. Kule juu ni kuzuri sana, yani ni kuzuri kweli kweli, lakini nikawa nimefanikiwa kufika kule juu, nikasema asante Yesu. Sasa nimefanikiwa kutoka na kuja kuangalia sasa yule mwenzangu ambaye alikuwa anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwenzangu ambaye alikuwa anakuja sikumuona akitoka pale juu. Mpaka natoka kwenye yale maono sikumuona akitokezea pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani alikuwa anakuja lakini sikuona mimi mpaka nafika pale, nimetoka hapa namshukuru Mungu, asante Yesu, asante Yesu, sikuona akitokezea pale juu. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba. Mlango ni mwembamba. Ni kweli ule mlango ulikuwa ni mwembamba, yaani anayepita ni mtu mmoja tu. Na mimi ule mlango ulikuwa wa duara, yaani upana wa mimi, yaani ninapopita ndo ulikuwa hivyo. Haleluya. Anaposema mlango ni mwembamba na njia imesonga, imesonga. Na kweli ile njia ilikuwa imesonga kama ambavyo nimekwambia mwanzoni, niliona kama kuna miti mizunguka kama ina miba miba, nikawa napita. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema nao waionao ni wachache. Nilipokuwa kati ya wale watu wengi, njia ile niliyoiona nilikuwa peke yangu. Mimi ndo nikawapa taarifa, jamani, njia kumbe ni hii. Yaani kana kwamba ilikuja kuonekana ghafla tu, pap, kimenyoka, alafu mbele ninaona kimwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wengine hawakuweza kuifuata ile njia na wala hawakuweza kuiona. Sasa sijui ni kweli neno la Mungu linaposema waionao ni wachache, ni kweli njia ya mbinguni wanaoiona ni wachache. Nilimwambia yule mtumishi wa Mungu kwamba njia ni hii, akanielewa. Tukaanza safari, lakini sikumuona akitokea kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtakatifu wa Mungu, umeamua kuipitia njia iliyosonga songa, Njia hii sio nyepesi. Wokovu ulioupokea mtakatifu wa Mungu sio kitu cha lelemama, na ndio maana mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Umeamua kuichagua njia hii, simama kweli na neno la Mungu. Simama kweli na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imeandikwa katika Mathayo 24 mstari ule wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia, maana yake kuna maumivu utayapitia. Haleluya. Kuna magonjwa utayapitia. Kuna shida, kuna mateso, kuna kudharauliwa, kuna kukataliwa utapitia. Kuna magumu utayapitia katika njia hii ya kuelekea mbinguni. Lakini wanadamu inafika hatua tunakata tamaa. Tunatamani kuona sasa mazuri yakitujia. Haleluya. Wewe mteule wa Mungu, tuko nyakati za mwisho sasa. Usipoteze muda. Haleluya. Ukaanza sasa kuanza kupambana kutafuta mali, kutafuta pesa, unapoteza muda wako kutafuta pesa. Neno la Mungu linasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ufalme ndio wa thamani kuliko kitu chochote, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 5 imeandikwa, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake. Yeye ashindaye. Ashindaye kutoka wapi? Anayeshinda mashindano gani? Hapa tunakuja kujua duniani tuna mashindano. Ndio maana anasema yeye ashindaye. Huwezi ukaitwa mshindi kama hujashinda. Kwa hiyo mtakatifu wa Mungu, safari hii sio nyepesi. Sio nyepesi. Kuna magumu yatakuja, utazongwa kila mahali, utakataliwa kila mahali, kuna mabaya yatakuja, mateso yatakuja. Huo wote ni mpango wa adui ili uangukie kuzimu, ili uangukie kwenye jehanamu ya moto. Mtakatifu wa Mungu, simama imara na neno la Mungu la kweli. Mkate usiotiwa chachu ni neno la Mungu lisilochanganywa na uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imempendeza Mungu leo nikueleze kwa habari ya njia hii. Njia hii sio nyepesi. Hakuna mahali ambapo utapata nafuu. Litaondoka hili, litakuja hili. Litaondoka hili, litakuja hili. Litaondoka hili, litakuja hili. Haleluya. Neno la Mungu linasema, ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 9 mstari wa 23, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mtu yeyote akitaka, maanake ni maamuzi yako kuipitia hii njia iliyosonga songa, ni maamuzi yako. Na mimi ninakuomba fanya hayo maamuzi, usikubali kurudi nyuma. Neno la Mungu linapoongelea kwa habari ya kujistiri, vaa kweli mavazi ya kujistiri. Haleluya. Neno la Mungu linapokukataza mambo mbalimbali, yaache kweli. Neno la Mungu linapokataza dhambi, acha dhambi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida wapendwa, kuna faida tutakayokuja kuipata baadaye. Nikwambie tu mtakatifu wa Mungu, moto, moto upo unasubiri watu ambao watakwenda kinyume na neno la Mungu. Sasa wewe umepata neema ya kulijua neno la Mungu la kweli. Simama na neno la Mungu la kweli, mwana wa Mungu. Usiangalie watu wanafanya nini. Neno linapokuongoza ndivyo liishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kila siku kwako ni lazima ubebe msalaba wa Kristo. Ni lazima uyashiriki mateso ya Kristo. Hayakwepeki.
Kuna wakati utazongwa pande zote, ndugu atakukataa, rafiki atakukataa. Kuna hitaji lako utakuwa unalihitaji wewe ulipate, lakini halitopatikana. Hilo lisikuondoe wewe kwa Kristo. Unahitaji upate mtoto, mtoto apatikane. Unahitaji upate mume, unahitaji upate hiki, hivyo vyote vipatikane, visikuondoe kwa Kristo. Cha thamani kwenye maisha yako ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unaponiona hivi, nilikuwa nina duka langu la jumla la kuuza bia Mtongani, karibu na kwa Maritego, kwenye ile baa ya makuti pale. Kuna duka langu la jumla, nilikuwa nauza bia kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipompokea Kristo akaniambia hii biashara hainipi utukufu. Niliacha hiyo biashara. Sasa safari ya kwenda mbinguni ni kujikana. Kuna biashara unazifanya ambazo hazimpi Mungu utukufu, lazima uachane nazo. Biashara za kuuza bia, biashara za kuuza vipodozi, biashara za kuuza sijui rasta, makucha bandia, Biashara zingine hazimpi Mungu utukufu, mpendwa, ni lazima uachane nazo kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha thamani kwako ni Kristo. Muda umekwisha, muda umekwisha. Yesu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Muda umekwisha, wapendwa. Bwana Yesu azidi kuwabariki sana. Niombe. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mtakatifu wako huyu. Amesikia kwa habari ya njia iliyosongasonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Baba, ninaomba neema yako ya kuipitia njia hiyo, asigeuke mkono wa kushoto wala mkono wa kuume, bali akasimame na njia yako nyembamba. Naomba Roho Mtakatifu ukamwezeshe, kwa maana hatuwezi kwa akili zetu wenyewe, bali katika wewe utusaidiaye. Ninaomba ukamsaidie mtakatifu wako kuyaishi mapenzi yako, maana neno lako linasema iweni watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Baba, tusaidie kuyaishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu, ninaomba neema yako na baraka zako zizidi kuwa na mtakatifu huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen.